Leo tuna exclusive interview na baba yake mzazi na shujaa Majaliwa ambaye tunafahamu ni shujaa ambaye ameokoa watu wengi sana katika ile ndege ya Precision Air ambayo ilizama katika ziwa Victoria. Huyu hapa mzee Majaliwa mwenyewe.
Mimi kwa majina naitwa Jackson Samuel Mshwaili, ni baba mzazi wa Majaliwa Jackson. Nimezaliwa mnamo mwaka 1966 tarafa Kamachumu, kijiji Ilogero, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera.
Okay. Siku ya kwanza kabisa ile juzi ulipopata taarifa kuhusiana na tukio lililotokea la kuzama kwa ndege ya Precision Air, lakini ukapata taarifa kwamba kijana wako ndio mmoja kati ya kijana ambaye alisaidia kuokoa watu wengi katika ile ndogo. Hiyo taarifa uliichukua kwa ukubwa gani?
Kwanza kabisa mimi ndege nilijua kwamba imezama, lakini nilikuwa sijapata kuiangalia kwenye TV kulingana na majukumu yangu ya mjini. Nashinda nazunguka kufanya hili na lile kuangalia kama nitaishi mjini. Lakini siku moja majuzi nimeenda kunyoa nywele saluni. Vijana wakaja wanabishana kama vile bwana kijana aliyeokoa watu kwenye ndege huyu hapa janki bado mdogo na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Sasa niko saluni pale, nilikuwa sijapata taarifa yoyote. Ghafla akanipigia simu mke wangu kabla ya wale vijana, akanipigia simu mke wangu akaniambia, baba, sasa nina mtoto mwingine, baba Alidi, kuna taarifa nimeipokea hapa, nimeenda madukani nimekuta watu wanaongea kwamba mtoto wako Majaliwa wa Bukoba mjini ndiye ameokoa watu kwenye ndege, na eti serikali sijui inampeleka kumwajiri sijui nini, ya maneno yani haraka haraka. Akanambia mimi sikuamini, ngoja nikaangalie taarifa ya habari. Na mimi nikamwambia ngoja nikaangalie taarifa ya habari. Nikaachana naye nikamwambia tutaangalia, tutawasiliana baadaye kwenye saa 4. Nikaachana naye nikaenda sasa kunyoa nywele kwenye saluni. Niko nanyoa pale, niko nanyoa nywele pale kwenye saluni, wakaja vijana nao walikuja, ni rafiki zake na yule kinyozi. Wakaja na simu zenu hizi za kuperuzi hizi.
Yeah.
Basi wakaja na bishana, bwana wewe, katika hali ya mshangao, bwana angalia janki aliyeokoa vijana watu kwenye ndege na nini, vitu vya namna hiyo. Sasa kumbuka mimi nishapigiwa simu ya vile, lakini sijaangalia lolote. Nikawaomba simu yao niangalie, kumwangalia nakuta ni mwanangu Majaliwa. Nikawa kwenye mshangao kwa namna moja au nyingine, nikaangalia ni mwanangu Majaliwa. Basi nikaona kumbe Majaliwa ndo kalifanya hili. Basi kama kalifanya hili, tumshukuru Mungu kwanza kuokoa uhai wa watu.
Okay.
Basi hapo yakaendelea habari zingine, sijui serikali sijui inataka kumwajiri na nini, wamesema mtoto aajiriwe na nini. Sasa hayo sikuyafuatilia sana, nikaona hapa saluni sijafuatilia, nikatoka baada ya kunyoa nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikafungua TV, Star TV, nilifungua Star TV kuangalia, ikatoka taarifa ya saa 4, Majaliwa mwenyewe anajielezea, anaelezea jinsi tukio lilivyokuwa mpaka anafika kwenye ndege, anaipanda na kwenda kuibomoa mlango wa abiria kwa kutumia kasia, na baada ya abiria kuwa wanatoka, akaacha wanaingia kwenye boti ya uokozi, yeye akazunguka upande mwingine kwenda kumuokoa rubani, akafunga kamba na, yani akaongea mambo. Kwa ujumla nilishangaa, lakini baadaye nikamshukuru Mungu. Naona. Basi nikaendelea hapo sasa, taarifa ya habari ikahama taarifa yake, haikuwa kuongea sana, aliongea hayo tu, ikahama. Basi nikampigia mwenyeji wangu nikamwambia, bwana, ili umeshalisikia? Akasema mimi nimeliona tena ninalo tangia juzi, lakini mimi sijui kama ni mwanao. No, nikamwambia sasa yule ni mtoto wangu moja kwa moja. Basi akanambia basi mimi ningelikuwa nishakuonyesha hata kwenye clip ya simu, kwa sababu mimi sina simu ya touch. Basi vitu vya namna hiyo. Kesho ya
Baada ya hapo kuhakikisha kwamba ni mtoto wako na kuona kwenye simu hivyo vyote, ulijaribu pengine labda kunyanyua simu yako na kuzungumza naye, na kama ulizungumza naye ulimwambia kitu gani?
ni mpaka dakika hii mimi sijazungumza na Majaliwa, ila tayari nimewasiliana na familia yangu ya Bukoba mjini ambako nazaliwa Majaliwa. Nafikiri wao walinitafuta lakini hawakunipata kwa sababu laini waliokuwa nayo walikuwa na laini ya Voda. Mimi tayari Voda nilishaipoteza. Sasa hivi na laini ya Airtel ambayo wao walikuwa hawana.
Okay.
Kwa hiyo nikapiga simu nyumbani kama chumu ambao wana laini ya Halotel. Ili wapige simu Bukoba watumie laini namba ya Halotel. Utaratibu ukafanyika mpaka mke wangu wa Bukoba akapata namba yangu. Unaona? Tukawasiliana, nikampa pole, nikampa hongera, tukaongea, akanieleza tukio jinsi lilivyokuwa. Basi kwa hiyo mpaka dakika hii tunaendelea kuwasiliana mida hii, yani muda mnafika nyie nilikuwa naongea na yeye asubuhi.
Okay. Okay, sawa. Kwa mtu ambaye hamfahamu Majaliwa, amemuona tu kwenye TV kama vyombo vingi vya habari vilivyoripoti. Pengine watu wangependa kujua Majaliwa amezaliwa mwaka gani, ana umri gani Majaliwa, kwa sababu watu wengi wamemjudge, tunamuona ni kijana mdogo mwenye ujasiri mkubwa.
Majaliwa ni mdogo kama unavyosema, kwa sababu kazaliwa mwaka 2002,
Ni kijana wa 2002.
mwenye miaka 20 sasa hivi.
Okay.
Lakini Majaliwa kwanza ni mtoto mpole, ni mkarimu, ana upendo, ni msikivu, lakini bado Majaliwa ana utundu wa kutaka kusubutu. Anapenda kujaribu jaribu. Penda kujaribu jambo akiliona, anataka jaribu kuona kama analiweza. Yani ni mbishi mbishi.
Okay.
Umenielewa? Nafikiri hilo ndo yani ule ubishi ubishi na upendo wake ndio kitu ambacho kilimsukuma kufikia hatua ya kufanya hili jambo.
Okay.
Mungu alimuongoza, lakini bado hata yeye mwenyewe ana kitu cha kutamani kutaka kujua, kutaka kutenda. Unaona? Hiyo nafikiri ilimpelekea baada ya Mungu kumtia moyo wa namna ile, ndiyo iliyomsukuma mpaka kufika hatua ya kufika kwenye boti, akapanda bawa la ndege kwenda juu, kwa sababu mlango wa ndege huko juu, kwenda kuubomoa na nini. Ni ujasiri wa aina yake kihalali.
Yeah.
Ni ujasiri ambao hata mimi mwenyewe najiuliza.
Okay. Pengine katika maisha yake ya siku zote kuna kitendo kingine kikubwa alishawahi kukifanya kama hiki? Yaani kikubwa kwa ukubwa huu pengine, yani like alifanya kitendo ambacho kiliwashangaza pia watu wengi.
Mi Majaliwa baada ya kumzaa, history kwa ufupi. Mimi baada ya kumzaa Majaliwa na mke wangu huyo, tulikuwa katika maisha ambayo yalikuwa ni maisha magumu sana. Mimi nilikuwa nafanya shughuli za uchuuzi wa dagaa, natembeza dagaa mtaani. Wakati huo mke wangu ana watoto wa mume mwingine ambaye tayari alishaachana naye, na mimi naishi naye na tumemzaa Majaliwa. Sasa maisha yakawa yananilemea kwa namna moja au nyingine, namna ya kuweza kuhudumia, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana kipindi kile. Kwa jumla tulikuwa na maisha magumu. Nikatoka kwenda kutafuta, nikamwacha Majaliwa mdogo akiwa kwenye miaka kama mitatu hivi. Umenielewa? Nimemwacha kwenye miaka kama mitatu, lakini nikaendelea kusaidia. Yani mke wangu mpaka leo. Kaendelea kusaidia kile kilichokuwa kinapatikana, namtumia, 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 tunawasiliana. Tuliendelea kuwasiliana kwa sababu hata mpaka napoteza laini ya Voda mwaka huu mwezi wa 9 mwanzoni. Tulikuwa tuko kwenye mawasiliano mazuri, tunawasiliana vizuri.
Okay.
Ananieleza ya Majaliwa, tunapanga namna ya kumhudumia. Ni nini ambacho tunaweza tukamfanyia. Ananiambia Majaliwa ana utundu wa kwenda majini. Nikamwambia kwenye maji mimi sipendi, kwa sababu tayari tumeshashindwa kumuendeleza shule. Ngoja nijitahidi kama Mungu ataniwezesha angalau tumpeleke VETA. Unaona, nilikuwa kwenye mpango kwamba naweza nikampeleka VETA angalau akawa na kitu kichwani kikaja kumsaidia katika maisha yake. Unaona, kabla ya hili tukio kulifanya. Basi kwa hiyo kitu ambacho mama yake alikuwa anaendelea kunihadisia na watu, kitu walichokuwa wananitumia kwenye simu kunipigia, watu wanaonijua na kumjua, wanasema mwanao kwa ujumla anaogelea sana majini. Anafanya yani ni mwogeleaji na amewahi kuokoa mtu mwingine.
Okay. Ilikuwaje hiyo?
Hiyo ilikuwa ni boti imezama, hizi boti za wavuvi hizi. Walizama watoto na no, walikuwa wanaogelea watoto. Mtoto mmoja akapoteza mwelekeo, Majaliwa akaenda akamuokoa yule mtoto.
Ilikuwa mwaka gani pengine?
Sikumbuki ni mwaka gani, lakini tukio ambalo amewahi kulifanya.
Okay.
Alafu Majaliwa Mambo mengine sana sana anacheza sana mpira, anacheza mpira mpaka mkoa unamtambua kwamba huyu mtoto akiwezeshwa anaweza.
Kwa ukiachana na kwamba ana iko kipaji cha kuogelea nini pia.
Unaona? Bado alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira.
Okay.
Alafu kitu kingine mama yake nimesikia akiongea, si hajawahi kunihadisia lakini nimesikia akiongea akiwa mdogo amewahi kupenya kwenye watu akaenda mpaka maeneo ya madhabahu kuhubiri.
Kwa ana kipaji pia cha kama uchungaji.
Kutaka kuwa mhubiri kama vile vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mama yake nimesikia anakiongea, japo mimi alikuwa hajawahi kunifahamisha, lakini nimesikia anakiongea. Kwa hiyo na chenyewe ukiliangalia ile unaona kwamba ni mtoto ambaye anakuwa na ujasiri wa kupenya kwenye watu mpaka anakwenda kusimama kwenye madhabahu kule kutaka kuwaongoza walioko huko. Ni kitu ambacho nakiona kwamba ana vitu ambavyo vinamtokea kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Majaliwa ni mtu wa hivyo yani.
Okay, sawa. Hili limetokea, lakini pia serikali imempongeza kwa upande wake, ilimpatia fedha, lakini Rais Mama Samia akaona haitoshi, akampatia ajira.
Ndio.
Sasa kuna kitu gani pengine ambacho ulikuwa unatamani serikali ingemsaidia Majaliwa kuachana na kupewa ajira na vitu vingine kama hivyo pia?
Kwa sababu siwezi kulisitisha ambalo limetokea, nashukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais kumuona Majaliwa na kuamua kumpa kazi, kumpa ajira. Kwa ujumla namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine kwa upande wangu mimi ni kwamba kanibeba, kwa sababu kanisaidia kitu ambacho nilikuwa najiuliza mwanangu itakuwaje. Unaona? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais namshukuru, lakini bado Majaliwa kama Majaliwa kwa sababu bado mdogo, anaweza akenda, lakini serikali ikaangalia ni vipi inaweza ikamwezesha angalau akajiendeleza katika mambo mazima ya elimu. Hata kama atapata ajira, lakini ajira aifanya akiwa ana kitu kichwani cha kutambua kama anafanya nini. Vitu kama hivyo.